Hatimaye Eric Omondi ameachiwa kutoka rumande baada ya kushikiliwa siku ya jana na bodi inayosimamia masuala ya filamu nchini Kenya, KFCB. Hii ilitokana na show yake ya Wife Material, ama shindano hili ambalo amekutanisha wasichana wanne kutoka Tanzania, wanne kutoka Uganda na watatu kutoka Kenya, na kuwaweka pamoja katika jumba ambapo mshindi anabaki mmoja ambaye huyo ndio Wife Material. Lakini bahati mbaya ni kwamba show hiyo imeishia njiani baada ya bodi hiyo kumkamata Eric Omondi kutokana na kukiuka sheria za nchini Kenya za masuala ya filamu pamoja na michezo ya kuigiza, ambapo alikuwa anaendesha shindano hili pasipo kuwa na ridhaa ya bodi hii. Na hiyo basi imetokea na ametoka kwa dhamana ya shilingi 50,000 nchini Kenya, na atapanda mahakamani tarehe 18 mwezi huu kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Bila shaka mambo yatakwenda vizuri ili aweze kuendelea na mambo mengine, lakini uhakika kabisa ni kwamba Wife Material Season 2 haipo, imeishia hapo, haitoendelea tena. Katika posti ya kwanza ambayo tayari Jacob ameielezea hapa, aliomba radhi na kusema kwamba amezungumza na mwenyekiti mtendaji wa bodi hiyo ambaye ni Dr. Ezekiel Mutua, na kusema kwamba amezungumza naye binafsi na kumwomba radhi, huku akisema kwamba sio lazima Wife Material iwe na uchafu uchafu ili iweze kuuza. Yeye alichokuwa anafanya, idea ya Wife Material ni kuileta Afrika Mashariki pamoja, na vile vile ili kushindana kimataifa ni lazima watu wa East Africa wafanye vitu bora zaidi. Kwa hiyo yeye lengo lake lilikuwa ni hilo tu, kuentertain, lakini ndio hivyo, bahati mbaya ni kwamba alipeleka katika mtindo ambao wengi wameupigia kelele, kulikuwa kuna uchafu mwingi. Sasa kile ambacho amekiandika baada ya posti hiyo, ameweka picha ambayo inaonyesha washiriki wote hao wanne kutoka Tanzania akiwemo Gigy Money, wanne kutoka Uganda na vile vile watatu kutoka nchini Kenya. Kwanza nimependa sana hizi picha ambazo zimepigwa. I wish kama angeenda na mtindo huu, sababu ukiangalia hizi ni picha ambazo ni za heshima kabisa, walivyovaa sare ambazo kila nchi imevaa na hizo kofia zao, wamependeza sana, tofauti na vile ambavyo video zilivyokuwa zinasambaa ambazo zilikuwa zina uchafu mwingi. Na ndio maana kutokana na kuipeleka katika mtazamo huo, show ikaonekana ina ushetani mwingi sana, uchafu mwingi sana na uvunjifu wa maadili, kiasi ambacho mpaka bodi hiyo ikawa imeingilia kati. Kwa sasa ameweka hiyo picha na akawa ameandika tu, "To all the amazing, beautiful and gorgeous East African ladies who participated in Wife Material 2, thank you." Anawaambia tu hawa wasichana kwamba wote walioshiriki katika msimu wa pili Wife Material, anawashukuru. You are angelic. You can be sure season 3 will be bigger, better, cleaner and will be the biggest thing Africa has ever seen. Kwamba uhakika kabisa kwamba msimu wa tatu wa Wife Material utakuwa mkubwa, bora na safi, na itakuwa ni kitu ambacho kikubwa zaidi kuwahi kutokea hapa Afrika. Ni wazi kabisa kwamba kutokana na hii kesi ambayo anao sasa hivi, tayari plans zote za kuendelea na Wife Material 2 zimeishia hapo, zimefika ukingoni, hatuendelea tena. Na baada ya kesi kumalizika, sijui itakwendaje, na hizi kesi unajua zinaweza kuchukua muda mrefu sana. Ataanza sasa kujiandaa na msimu wa tatu ambao huu utakuwa tofauti, kwa sababu tayari ameahidi kwamba utakuwa sio tu mkubwa na bora, lakini pia utakuwa wa tofauti kwa maana ya kwamba kutakuwa kuna kuzingatiwa zaidi kwa masuala maadili. Hakutakuwa na zile video chafu, uvaaji ambao ulikuwa unaudhi watu wengi na hawakuwa comfortable kufuatilia kutokana na kilichokuwa kinaendelea. Kwa mfano, kama kuna video moja iliyosambaa mtandaoni ambayo inamuonesha Eric Omondi akibusiana katika muonekano ambao ni mchafu sana kiasi ambacho huwezi kuwa comfortable kuangalia. Lakini hata ule msimu uliopita vile vile kuna ile video ambayo inamuonesha kwenye boti, unaona vile vile ilikuwa ni video iliwashangaza watu wengi, lakini aliiweka kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram, na ule msimu wa kwanza uliisha pasipo dosari yoyote. Lakini huu wa sasa ndio hivyo, umeingiliwa dosari na haijulikani hawa washiriki wengine hali ikoje. Nimeangalia blog ya passlive.co.ke, wameandika habari leo ambayo inasema comedian Eric Omondi and Wife Material contestants released. Of course wametolewa kwa pamoja, lakini anasema kwamba wote hapa katika para pili, reports indicate that the funny man and Wife Material contestants were set free on 50K shillings police bond, with their case set to be held on March 18th when they will appear in court. Sasa amesema they, kwa hiyo ina maana kwamba sio yeye peke yake Eric Omondi ambaye hii kesi inamhusu, lakini hata washiriki wengine. Sasa swali ambalo halijafafanuliwa vizuri ni je, akina Gigy Money na wenyewe vile vile wameingia kwenye msala huo, kwamba Gigy Money naye huenda asirejee Tanzania kwa sababu hii kesi inamhusu, na hao washiriki wengine kutoka nchini Uganda na wa Kenya, hali ikoje? Kwa sababu watarudi tena kusikilizwa kwa mara ya kwanza kesi hii tarehe 18, ambapo ndo hivyo anashtakiwa kwa kukiuka sheria ya masuala ya filamu pamoja na michezo ya kuigiza. Bado swali ni kubwa sana, pengine tusubiri hadi hiyo tarehe 18 ili kuona wale watakaoenda mahakamani atakuwa ni Eric Omondi peke yake ama na washiriki wengine vile vile akiwemo Gigy Money. Tusubiri hiyo itakuwaje. Well, kwa hiyo bila shaka Eric Omondi atazingatia hilo na kuitofautisha hii show kama anataka kufanya show ambayo itakuwa na utofauti kama alivyosema kuwa show kubwa kuwahi kutokea Afrika, inabidi azingatie masuala haya ya maadili na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia shindano kama la Big Brother ambalo limesalia tu kuwa kubwa zaidi huko Nigeria, BBA Niger, ukiangalia mle ndani wale housemates wanavyoishi, hakuna vitendo vinavyo ashiria ngono kabisa waziwazi. Kuna namna ambavyo wamezingatia hayo maadili, au sio? Japokuwa wanaishi pamoja wanaume na wanawake pamoja, lakini kuna namna hivi kuzingatiwa kwa maadili kupo kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa sio clean kihivyo, lakini sio kama hivi ambavyo alivyokuwa analiendesha shindano hili Eric Omondi. Kwa hiyo kama ambavyo ameahidi, basi angalie huo mtazamo, na tayari watu wameshaweka attention katika hii kitu, watazamaji na watu wengi tayari wanajua hii. Kwa hiyo akirejea katika msimu wa tatu akizingatia hayo ambayo amesema, na tayari akipewa baraka na bodi ya filamu huko nchini Kenya, bila shaka kweli anaweza akafanikisha hili la kuifanya kuwa show kubwa zaidi barani Afrika, na pengine kupata support sasa hata ya sponsors wengine ambao walikuwa wanachelea kuingia hapa kutokana na maadili ambavyo hayakuwa yanazingatiwa. Yeye mwenyewe vile vile akizingatia hilo, bila shaka wadhamini wengi zaidi watajitokeza na kuhakikisha kwamba hakutakuwa na vitendo vya uzinifu na mionekano ambayo inawafanya watu wengi wasiwe comfortable. Kwa hiyo tusubiri tuone kwanza kesi yake hiyo tarehe 18 itakuwaje, na kama kawaida hapa SNS tutakujuza yote ya msingi unaopaswa kuyafahamu.